Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 12 Julai mwaka 2019, Ijumaa juma la 14 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kuishi kwa busara na upole, kwa maana Kristo anatutuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi tumwombe Mungu atujalie busara na upole katika kuishi kulingana na mpango wake ambao upo kwa kila mmoja wetu. Karibu sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mwinjili Mathayo sura ya 10 aya 16 hadi aya 23. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakavyosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Katika siku hii mahususi, Kristo anatualika, anatukumbusha na kutusisitiza kila mmoja wetu pale anapotutuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Kama wafuasi wa Kristo ambaye yeye mwenyewe alijitoa sadaka kama mwanakondoo kwa ajili ya kulipia gharama ya ukombozi wetu dhidi ya utumwa wa dhambi. Kwa ubatizo ambapo tumekufa na kufufuka na Kristo, tunafanywa kuwa wanakondoo ambao hivi leo Kristo anatutuma kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu ambaye katika mazingira ya kawaida ya binadamu si mnyama ambaye anafugika ukilinganisha na mwana-kondoo. Wakati mwana-kondoo anategemea majani na vyakula vya jamii hiyo kwa ajili ya kuishi na kupata afya, mbwa mwitu yeye anategemea kula vyakula aina ya nyama, ambapo mwana-kondoo apitapo kwa mbwa mwitu, mbwa mwitu anamwona kondoo kama kitoweo mahususi sana kwa mlo wake wa siku. Mwana-kondoo anawakilisha Wakristo, ili hali mbwa mwitu anawakilisha malimwengu na changamoto zake. Kama vile mbwa mwitu atafutavyo na kusaka mwana-kondoo kwa lengo la kumkamata na kumtumia kama kitoweo, vivyo hivyo malimwengu na changamoto zake kama vile mazingira magumu ya kiuchumi, matumizi mabaya ya vyombo vya mawasiliano na mitandao, imani mkorogo, tamaa ya mali na utajiri ambayo inaweza ikampelekea mtu kujikusanyia mali kwa njia zisizostahiki kama vile ufisadi na utamaduni wa kupenda vitu kuliko utu wa binadamu. Haya yote na mengine mengi yanawatafuta Wakristo kwa lengo la kuwaangusha na kuwaondoa katika ile hadhi ya kuwa wanakondoo ambayo tuliipata katika ubatizo. Kristo hawatumi wanakondoo kati ya mbwa mwitu bila kuwapa mbinu ya kuweza kuishi kati yao. Kwa namna hiyo basi, Kristo anampatia kila mmoja wetu namna nzuri ya kuweza kuishi katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao umejaa kila aina ya changamoto, vishawishi na majaribu ambayo ndiyo mbwa mwitu kati ya wanakondoo. Wapendwa katika Kristo, njia ambazo zinaelezwa na Kristo ni pale asemapo, basi iweni na busara kama nyoka, iweni na upole kama hua. Tuitazamapo busara kama maamuzi ya hekima katika kila tunaloliwaza, tunalolinena au kutenda kuendana na mapenzi ya Mungu, ndipo Kristo anamtaja nyoka kama kiumbe chenye busara, kutokana na ukweli kwamba nyoka ili aweze kuendelea kuishi na kukua hana budi kuivua ngozi yake ya zamani mara kwa mara pindi tu impasapo kufanya hivyo, ili aendelee kukua na kupata maendeleo zaidi na zaidi. Kutokana na mtazamo huo basi, sisi Wakristo tunaalikwa kuuvua ule utu wa kale ambao kwa nyoka ni ngozi iliyokwisha muda wake na kuvaa utu mpya. Utu mpya unaoendana na amri za Mungu na za kanisa, pamoja na mafundisho yote ambayo kanisa linatoa kama chakula madhubuti cha roho na mwili kwa familia na jumuiya nzima ya waamini. Hiyo ndiyo busara ambayo Kristo anatufundisha hivi leo. Kristo anapotutuma kama wanakondoo, anatuasa kuwa watu wapole kama hua. Ni katika upole ndipo tunaweza kupokea kwa unyenyekevu mpango wa Mungu ambao upo kati yetu, na ndiyo lengo msingi la kwa nini tumeumbwa, ili tumjue Mungu, tumpende na mwisho tufike kwake mbinguni. Wapendwa, tukumbuke ya kuwa pale tunapokuwa waaminifu katika kumfuasa Kristo, Kristo anatuhakikishia ya kuwa pindi tuingiapo katika changamoto mbalimbali za maisha, atatupelekea saa ile ile Roho Mtakatifu, Roho ambaye atasema na kutenda ndani yetu dhidi ya malimwengu na changamoto zake ambazo ndiyo mbwa mwitu kati ya mwanakondoo. Juu ya yote hayo, Kristo anatualika kuwa wavumilivu dhidi ya changamoto za maisha, kwa kuwa atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tukifahamu fika changamoto za ulimwengu ni kama mbwa mwitu anayetafuta mawindo ya mwana kondoo kwa lengo la kuangamiza. Hivyo ni mwito wa kila mmoja wetu kuwa macho dhidi ya changamoto hizi za kidunia, ili zisije zikatutenga na kutupotezea hadhi ya kuwa wana kondoo, ambapo kila siku Kristo anatutuma katika kuliishi neno lake Mungu kwa maisha yetu yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Fulgence Mosi Njau wa Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa pili wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Anton wa Padua Ntungamo, Bukoba.